Ngoma zako zina nani, zina ujumbe wenye akili sana, unatumia unafanyaje au unatumia mbinu gani kuandika? Nikamwambia mimi sasa situmii akili kuandika, natumia moyo. Unapoandika kutoka moyoni, kuna ile censorship unaiondoa, unaandika kitu kama ambavyo umefeel wewe. Ukitaka kutumia akili, kuna vitu vingi sana utaviprune pale. Ah, kwamba hii sio kitu sawa, hii sio sawa.
Hiyo wanaweza wasiipende, wanaweza wasielewe.
You understand what I mean? Yes. Sasa when it comes to raw raps, inabidi uandike kutoka moyoni. You understand what I mean? Na sometimes inaweza kukuhatarishia mazingira yako ukitaka kuwa mkweli sana, kwa sababu neno la ukweli waga linakuwa sio zuri na neno zuri halina ukweli. Yes. Focus kwenye, invest kwenye art yako, kwenye craft yako, and then the rest will just.
Ulikuwaga na mentors?
Yeah, I used to have mentors and I still have. Mentors wengi ambao nilikuwa nao mimi ni wale ambao nilipata bahati ya mentors ambao walijitokeza wenyewe. For instance, mimi I used to be a huge fan of Kwanza Unit kwa sababu Kwanza Unit ni first hip hop group in Tanzania, ndio maana wakajiita Kwanza Unit.
Ndio.
Nilikuwa nakubali sana Kwanza Unit. I was friends with Professor J, lakini nilikuwa fan wa Kwanza Unit. Sasa katika Kwanza Unit akaja kutokea mtu mmoja anaitwa Samaya X. Siku moja niko Slipway na rafiki yangu Baby J LT Jicho la Tatu, ndugu yake na D Rob wa Kwanza Unit, nikopo naye. Akaniambia, "Fid, wait, nimemwona mtu kama X hapa na huwa anapenda sana akutane na wewe. So leo acha niwakutanishe." Sasa Samaya X ni yule mtu ambaye unakutana naye afu anakuelezea wewe na uwezo wako mpaka mwenyewe, ah, mimi na uwezo huu kweli? You understand what I mean? Mimi na uwezo huu.
Yeah.
Ndio mtu ambaye alikuwa ananiita Future miaka hiyo huko tangu 90 98, 99 huko. Wewe ni Future before Future the artist. Yes. Kwa hiyo anataka Future, Future, Future. Mind you, we're talking about 98. Sijui umenielewa vizuri. Yes, na hata majina kama sijui the Metaphysical Poetry Alchemist ni yeye. Sasa huwa ana tabia ya kunichambua, unaona ile verse ulivyoandika pale, unajua kuna zile multisyllables umeweka, afu kuna hizi similes hatari na kuna hizi metaphors, yani yeye ndoga anachambua kitu ambacho mimi nimefanya. Mimi nilikuwa nafanya kama artist kwamba hivi ni vitu ambavyo unaweka, lakini sifikiri kama hata kuna watu wanaweza ka notice, na vingine hata mimi nilikuwa sivi notice kama nimeviweka. So yeye akawa ndo kama reminder of my greatness. You understand what I mean?
So
So just like that he became a mentor kwa sababu nikirekodi kitu nikawa sasa naweza nikamtumia yeye, yeye ananielezea kaelewa nini, so I'm like okay, hii naweza nikatoa.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa naye huyo, nilikuwa naye Zavara. Zavara ni mtu ambaye alinipa direction ya tofauti kidogo yeye. Alikutana na mimi msela na kila kitu, akanifundisha kuhusu masuala ya healthy living, healthy eating na vitu kama hivyo. Umenielewa vizuri? Alinibadilisha sana, akanifundisha masuala ya mboga mboga, kuacha kutumia mimea, kuzingatia mazoezi. Kuna vitu nilikuwa navuta vuta, akaniambia kwamba achana navyo pia, sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo alinibadilisha, lakini pia alinibadilisha sio kwa lazima. Alikuwa akiongea na mimi taratibu, huku akishare na mimi vitabu mbalimbali. Umenielewa? Pap, pitia hiki, pitia hiki, pitia hiki, pitia hiki, umeelewa nini na kila kitu. Na nafikiri ni staili nzuri sana hata kwa wazazi. Unapokuwa na mtoto unampa kitabu asome, jitahidi umuulize ameelewa kitu gani. Tengeneza ile group discussion naye, itamjenga sana, kwa sababu hata kama hana mpango wa kusoma anajua mzee atamuuliza ameelewa nini, afu akae ajadiliane naye.
Lazima atoe feedback.
You understand what I mean? Na hiyo nafikiri ni njia nyepesi na sahihi zaidi ya mzazi kuji involve katika maisha ya mtoto na kumfundisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mamentor yangu kama hao wawili wamenisaidia, mmoja kanisaidia kuzingatia art yangu kama iko sawa, mwingine kanisaidia kujitambua na kuzingatia afya yangu na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Yes.